Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Naitwa Pastor Lucy, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Ukiwa mahali pale, pengine ulinijua nikiwa kadogo pale nyumbani, mahali nilipozaliwa na mahali nilipolelewa na mama yangu, upande wa Kamae huko chini, mahali kunaitwa Sambaya. Pale nilikuwa naitwa Nyunyu, na lile jina Nyunyu nilipewa na mama yangu wakati nilipokuwa mdogo. Wakati alipokuwa akipakulia watoto wake, wale wakubwa na wawekea chakula mingi, wale wadogo kidogo. Na kwa hivyo mimi nilikuwa nanugunika sana sana. Na ninasema sitaki hiyo kidogo, nataka hiyo mingi. Kwa hivyo nilikuwa naambiwa ondoa hiyo unyunyunyunyu. Kwa hivyo ikaenda hivyo ikawa jina. Watu wa Sambaya, watu wa Kamae, watu wa Kiwanja. Nashukuru Bwana kwa mahali ambapo amenitoa na mahali amenifikisha. Kwa hivyo sasa nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Nataka tutiane nguvu na neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Kutoka 14 kuanzia hapo mstari wa 10, na Mungu Baba atakubariki sana sana. Nimesema nilikataa chakula kidogo, na hata sasa mimi huwa mtu wa maono makubwa makubwa. Ukiwa mahali pale usikubali kufinyiliwa, usikubali kunyang'anywa. Kuwa ukijipa moyo na kujipa nguvu na kujua ya kwamba yote yawezekana katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo hata hapa nitanena juu ya watu walionugunika na kuona kama Bwana amewaachilia na ili wakangamie katika jangwa, lakini haukuwa mpangilio wa Bwana. Katika kile kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10, na nitasoma kwa lugha ya Kikuyu, Biblia ambaye niko naye, na kwa hivyo nitachanganya lugha zote mbili. Na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria ciana cia Isiraeli igĩgĩtigĩra, igĩkĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩgĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩgĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtaarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kũu? Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Hau ndĩrenda wone maũndũ merĩ, atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciakaĩra Ngai, nĩ ciona thĩna ũmaumĩte thutha, nĩ ciona Firaũni amaumĩte thutha, nĩ ciona mbũtũ ya Misiri ĩmaumĩte thutha. Kiugo kĩoiga atĩa? Magĩkaĩra Ngai. No na marĩkia gũkaĩra Ngai, atĩ o thutha oro ũcio makĩanjia rĩu ningĩ kũnugunĩka, makĩanjia rĩu ningĩ gũteta, makĩanjia rĩu ningĩ kũũria Musa, anga kũrĩa Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũtũrute kũu? Nĩ kaba tũngĩakuĩrĩire kũu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na kwa hivyo ndio sababu nikasema siku ya leo tunajadiliana mambo ya wale ambaye huwa mara nyingi tunanugunika hapa na pale. Huwa tunaomba kwa sababu wana wa Israeli ati ya kwamba wakati walipoona venye wamefuatwa na Firauni, venye wamefuatwa na jeshi la Firauni, wakati walifika pale Red Sea, walianza kunugunika, walianza kuteta na wakasahau ya kwamba ati walimulilia Bwana na wakamuita Bwana. Nĩ maita maigana tuturagia maru tukahoya Ngai, nĩ maita maigana tuturagia maru tugakaĩra Ngai, na handũ ha gweterera tuone icokio rĩa Ngai, tũgatuĩka nĩ gũteta twateta, nĩ kũnuguna tũranuguna, nĩ tworwo nĩ hinya, nĩ twainamia ngoro citũ. Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Mahinda marĩa Mwathani ekũndutaga ũhoro ũyũ, ekũndutaga atĩrĩrĩ, atĩ we muonere witũ na muonere wake citikoragwo cihanaine. Hĩndĩ ĩno ciana cia Isiraeli irona gũthira, we arona kũhotana kwao. Na tatiga tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkwenderea kuma hau. Mũhari ũcio wa 13 ũkauga, nake Musa agĩgĩkaĩra Jehova. Nake Musa agĩkĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhandĩte o ro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ, Nĩ gũkorwo andũ aya a Misiri mũrona ũmũthĩ mũtigacoka kũmona rĩngĩ o na rĩ tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Haleluya! Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Hayo ndiyo mawazo ya Bwana. Wakati tunapoona ni kama tunaangamia, wakati tunapoona ni kama mwisho wetu umeisha, neno la Bwana linanena na kusema, ndipo Bwana huwa anaona ushindi wetu na mwanzo wetu wa kuendelea mbele na kuenda katika level nyingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Ati hau matetagira, hau monagira tarĩ ho marathirĩra, niho Ngai aracoka akarĩria Musa. Mwathani witũ agocwo. Akera Musa, tera andũ aya ta nĩ marũgame mehandĩte, ta nĩ marũgame rĩu matekwĩrũĩrĩra, ta nĩ marũgame rĩu mategũteta, ta rĩu ta nĩ makire ki mone ũrĩa Ngai ekaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Haleluya. Ati Bwana ananena na kusema asubuhi ya siku ya leo ya kwamba maadui ambaye walikuwa wanakukimbisha, maadui ambaye ulikuwa unaona ni kama watakuangamiza, maisha ambayo ulikuwa unaona ni kama yamefika mwisho, biashara yako ambayo ulikuwa unaona ni kama sasa imefika mwisho, watoto wako ambao unatazama siku ya leo unaona ni kama hauna na matumaini juu ya maisha yao, Bwana ananena na kusema hivi, ebu mtazame na ebu ukiomba uamini, usiwe mtu wa kunugunika, usiwe kama hawa wana wa Israeli, ati ya kwamba wakati walipoona jeshi la Firauni venye limewafuata nyuma wakaogopa, lakini wakamlilia Bwana, wakamuita Bwana, lakini kwa muda mchache tu tena wakaanza kulia, wakaanza kunugunika, wakaanza kuuliza Moses maswali, kwa nini ulitutoa Misri? Bwana ananena asubuhi ya leo na kusema, ebu macho yako yatazame juu, ebu ukamwamini, ebu ukatulie kwake, ebu ukajue ya kwamba ombi ambalo uliliomba Bwana alisikia. Ombi uliloliomba kwa sababu ya mume wako ambaye unamtazama unaona he, ni kama venye tulianza leo sivyo kuko. Pengine unaona muturire waku ni wakinya mwisho, no ndirenda gukwira umuthi, there is a new beginning. Kwa sababu ukitoka tu hapo katika hicho kitabu uingie chapter 15, inasema hivi, hawa ambaye walikuwa wameona wamefika mwisho, tena kulipatikana wakati mwingine wa kuchukua darama na kumsifu Bwana, kwa sababu wakati umefika wa kuona the sea sasa iko nyuma yao, wamevuka wameenda upande ule mwingine, kwa sababu mahali ambapo hakuna njia Bwana huwa anatengeneza njia. Mahali unaona kuna giza, Yesu Kristo alinena akasema yeye ndiye nuru. Na kwa hivyo ukimtazamia siku ya leo, ukimtumainia siku ya leo, na kuambia kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo. Kuna matumaini. Usife moyo. Kuna wale ambaye huwa saa zingine wanaangalia maisha, unaona ni kama venye ulikuwa unapanga hayakuenda hivyo, ukaga mwihoko, ukaga kĩrĩgĩrĩro, na nĩkĩo tũraigua ripoti citiganĩte gũkũ na gũkũ. Ũkaigua mũndũ woire mũkanda eita, ũkaigua mũndũ wonire mũtumia to ti take ndendaga ona kaba akua ũkoraga, ũgaciara mwana ũkona akũgiire ũkoraga. Aca, gũtigacoke gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Ngai witũ atũhe mwĩhoko atĩ ona rĩrĩa mwaki warĩrĩmbũka ũguo, tũkamenya nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai okaga mwaki ũcio akaũhoria. Ũkaina rwĩmbo. Ciana cia Isiraeli ciacokire ikĩoya ndarama, o arĩa mekũnugunaga, o arĩa mekuonaga ta gũtarĩ mwĩhoko, arĩa mekwĩriragĩria mbĩrĩra, makauga kũrĩa Misiri nĩ kwarĩ mbĩrĩra. Acio no Ngai okire agĩkĩra ũndũ, makĩoya ndarama, makĩina rwĩmbo, tondũ monire Firaũni na jeshi yake mahobanĩrio nĩ maĩ na magĩtwarwo. Na hivyo ndivyo itakuwa katika jina la Yesu Kristo. Maadui wako utaona wakiangamizwa na hautawaona tena katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo neno limenena na kusema, ni wakati wako wa kuimba wimbo, ni wakati wako wa kumsifu Bwana, ni wakati wako wa kukiri na kusema, katikati ya miungu hakuna Mungu kama mwingine. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, huyo ndiye Mungu na jina lake lipewe sifa.
Tutaendelea kuonana tukitiana nguvu mmoja na mwingine tufike mbinguni, na hapa ulimwenguni tubarikiwe, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu na ni warithi ndani ya ufalme. Amen.